Kwa yale Mungu ambaye amenitendea kwa kanisa hili. Nimeabudu kanisa hili sijawahi kujuta. Nilikuwa sina nyumba, nimepata nyumba kwenye madhabahu hii. Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto kwenye madhabahu hii. Yaani kila neno ambalo linatamkwa mahali hapa nilikuwa na kitu cha kubeba kile kitu, nakibeba, afu nakifanyia kazi. Kwa hiyo ninapokifanyia kazi na kinatoa majibu. Na somo la leo nimesema kwamba kuna sehemu limenitoa. Kwa kweli kuna maeneo ambayo kuna watu kwenye huduma, kuna mtu alikuwa ananikwaza. Yaani nilikuwa naumia. Unajua ile nikimuona naumia. Kama unavyosema uchungu, kuna mate ukimeza yanatiririka nisikia kama uchungu fulani. Hiyo hali mimi ndio ilikuwa inanitokea. Mpaka nasema Mungu, hii nitatokaje? Kwa nini? Nakumbuka mnasimama madhabahuni lakini kuna mtu nimembeba. Kwa nini kitu inakaa ndani yangu? Lakini kupitia somo la leo nashangaa ule uchungu wote yaani umeisha, na hata hapa nikitoka naenda kumsalimia yaishe, tuongee kama kawaida, tufanye huduma kama kawaida. Amina. Yaani imenitoa mbali kwa kweli.
Umesema wewe unaitwa nani?
Naitwa Veronica Danford.
Veronica Danford. Jehova. Amen. Amen. Ya, kwa sababu askofu ameomba tayari, mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye mafundisho yetu ambayo mimi ningependa sana yasiwe mahubiri lakini yawe mafundisho. Kichwa cha somo letu kiwe ni kuponywa uchungu na majeraha ya rohoni. Kuponywa uchungu na majeraha ya rohoni. Kuponywa uchungu na majeraha ya rohoni. Mara nyingi katika tunapozungumzia habari za uchungu, tuna uchungu wa aina mbili. Aina ya kwanza ya uchungu ni uchungu wa kusababishwa na mtu. Amen. Sema uchungu wa kusababishwa na mtu. Uchungu wa kusababishwa na mtu. Uchungu wa kusababishwa na mtu.
Okay, huduma yako ulianzia hapa.
Huduma yangu nimeanzia hapa, nimelelewa hapa.
Ulilelewa hapa. Hebu eleza hapo vizuri. Jinsi ulivyoanza maisha ya kulelewa na hadi hatimaye ukapata mtoto. Hebu weka hapo vizuri.
Mimi nimekuja hapa nilikuwa sina idea ya uimbaji aina yoyote, wala huduma yoyote nilikuwa sina. Ila kwa sababu ya madhabahu hii, jinsi ilivyokuwa yani na nguvu ya Mungu na jinsi ya mtumishi wa Mungu alivyokuwa ananilea, nikajikuta mimi nimeingia kwenye uimbaji, nikajiunga na kwaya, nikawa naendelea kuimba kwenye kwaya. Baadaye nikakuta kuna kitu kinainuka cha uimbaji, ikabidi niende nikarekodi mwenyewe nyimbo za kwangu mwenyewe. Nilikuwa sijui kuomba, tukaanzisha kikundi cha maombi hapa, nikawa mwana maombi, yani ni mwana maombi mzuri tu. Baadaye sasa katika kuendelea kwenye huduma ya maombi ndipo sasa Mungu akawa ananitumia kwa viwango tofauti, hata ile roho ya ushuhudiaji sasa ikawa inakuja. Natoka naenda sehemu nashuhudia, naokota mtu mmoja naleta. Nashangaa watoto wangu nimewaacha siwaoni na wao sio wapata baraka, wamejenga huku. Kwa hiyo nikawa napata huduma ile ya kushuhudia watu naleta naleta, baadaye nikajikuta mimi kumbe nina vipawa vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo ndio nikasema nashukuru Mungu kwa madhabahu hii, kwa kweli imenitoa hatua kiroho na kimwili.
Okay. Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana.
Amina.